Na mawazo sana mzee.
Vipi ndugu? Kama kaa.
Kama kawaida umekaa hapo mwanangu muda mrefu na kuangalia tu, si unawaza nini? Maisha ndo haya ndugu yangu.
Naelewa maisha ndo haya haya, lakini wewe mwenyewe si unajua maisha yani wewe binadamu tunatofautiana sana.
Umesikia je? Sasa binadamu tunatofautiana, ndio mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine mwembamba, mwingine mnene, ila maisha ndo haya haya. Ukipata umekula, umeshiba, lakini kujinamia hivi, utakonda bure.
Sio kutofautiana hivyo bwana. Wewe uone babu wengine wanakula watu hapo, si tupo maisha yapo tight hapa ndugu yangu.
Usiangalie watu, angalia kwanza mwenyewe. Kama unapata ugali, unakula unashiba. Fresh.
Yaani mimi nilizike na ugali. Yaani mimi nikae tu dele na kula ugali wakati kuna watu wanakula visinia huko. Kila chakula kipo kati, kila chakula kipo kati. Alafu mimi nile ugali tu. Kuna mtu anakula kisinia babangu, hapo hapo kuna ugali, hapo hapo kuna wali, hapo hapo kuna nini, hapo hapo kuna nini, yani tumbo linakuwa cocktail.
Unajua wewe je, hujajua kitu kimoja. Yale ni maisha tu. Alafu ngoja nikwambie, mimi nile kisinia, wewe ule ugali. Chooni kinyesi kinanuka vile vile. Yaani hata nile nini?
Thubutu.
Kwa hiyo masuala ya kusema sio huyu kala kashishi, huyu sio kala wapi, sio kala kwa mantilie mtaani ni ugali wa buku. Sio kwamba chooni kinyesi kinanukia chocolate. Kinanukia vile vile kama mtu mwingine alivyokula embe, aliyekula nini vile vile.
Wewe anko, mimi naona hata unielewi. Yaani mimi unielewi kabisa. Wewe mimi nakwambia kabisa kuna watu wanatusua kwenye maisha yao, wanatusua tusua vipi?
Oya bwana, fresh kama kawa. Udi bwana. Umesikia?
Wanatusua tusua vipi?
Kuhusu kutusua. Sawa. Yaani kuhusu kutusua wewe tu. Ila kama ukitamani vitu vya watu, kuna watu wanaishi maisha mabaya sana. Asikwambie mtu, usione watu wanaendesha magari. Usione vijana wadogo saizi wanakula bata, wanakula bia asubuhi. Wanaishi maisha ya hatari ambayo wewe huwezi.
Kivipi?
Unajua kuna watu wamepoteza hadi utu kwa sababu ya hela. Yaani kuna mtu hana utu kabisa.
Iwe Musa wewe, Musa wewe. Yaani wewe mimi nina gari, mimi nina nyumba, nina kila kitu, uniambie eti naishi kwa tabu. Wewe kuna mtu gani anaishi kwa tabu kama hivi? Yaani na kwa nini aishi kwa tabu?
Wewe kuna watu wanaishi kwenye ghorofa baba. Lakini unaweza kukuta kuna watu hawalii kitanda. Kuna watu yaani mtu alali, yaani anasimama mpaka asubuhi.
Wamepataje pataje? Yaani mimi nipate kwanza, afu ndo nitajua hiyo tabu anaoishi ikoje.
Yaani issue ya kupata mali.
Hawezi tukaishi hivi hivi bwana wewe mtu.
Sawa? Mali zinapatikana kwa aina nyingi. Kuna watu wengine wanapambana tu kawaida, wanapata kidogo ambacho ndo kama hiko unachokipata wewe. Hapo unapambana tu, Mungu anakujalia ugali wa nusu kilo, unakula na bilinganya, unaishi unashiba.
Aha.
Ila kuna watu ambao sasa ndo wanaforce. Sawa, wanaforce, wengine wanajambazi, wengine nini, lakini kuna wengine ndio hivyo unakuta masuala hayo ya kushirikina nini na nini, unakuja anapata gari, anapata majumba, lakini unakuta mtu halali kwenye kitanda, mtu hali sijui nini.
Ah wewe. Sawa, sawa. Sawa. Eh? Yaani mimi ninachotaka mimi nisishike mtutu, nisifanyaje. Hao unaosema sijui washirikina hao nini sawa, sasa eti kulala chini sijui kulala chini afu napata hela mimi nishindwe. Mimi nishindwe kitu kama hicho.
Una moyo.
Kitanda changu chenyewe tu kama nalala chini ile godoro si ulimi ile, alafu mimi nishindwe kulala chini eti kisa napata hela. Wewe yangu wewe kumbe mimi unijui wewe. Yaani mimi kivyo vyote mimi nafanya. Akisema nilale chini nalala, lala na nyoka nalala ili mradi hela ingie.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja.
Au unasemaje langu? Mimi ndo maana nachomwambia Anko Musa.
Ngoja ngoja mama.
Au vipi?
Asubiri, ngoja.
Uoga utakiwi kwenye maisha.
Babu, shikamoo.
Wewe vipi bwana?
Tulia, usubiri.
Kwema.
Unapoamua kutafuta maisha jitoe.
Mimi mjukuu wako bwana yule Nanga.
Sure.
Nanga wewe, nilikuja hapo nikawa nimekwambia na changamoto kwenye ndoa yangu. Ndio ukanielekeza yale maelezo.
Lala chini tena lala. Nini unafanya?
Huyo kaka mpigia babu yake.
Nilikuja hapo nikakwambia na changamoto kwenye ndoa yangu, ndio ukaniambia nisilitumie lile godoro nilokuwa nalalia na mke wangu, lile godoro nisilitumie kwa sababu ile ndio inafanya nakosa nguvu za kiume.
Wale kama
Sasa hivi silitumii. Sasa nilikuwa nimekupigia kwa sababu gani? Nilikupigia kwa sababu tulizungumza siku ile pale kuhusu masuala ya chuma ulete. Ukasema miaka 45 ndio itapendeza. Lakini pia ukasema kuna ule utajiri wa masharti ule. Sometimes mtu anauza kidole, Au utajiri mtu anakuwa anavaa nguo chafu, hatakiwi kupendeza, au mtu awe anavaa malapa.
Hapa tu sijapendeza. Hapa tu sijapendeza.
Ndio hiyo. Ndio kuna namba nimekutumia hapo. Kuna namba nimekutumia hapo na majina yake matatu. Hiyo namba aliyokutumia na majina yake matatu, huyo ndo alikuwa anaongea. Huyu anaitwa Wakusmata Dabato ni Salongo. Huyu anaweza huyo. Mama anaye, mama anaye. Na baba pia anaye. Mtoto anaye, mtoto anaye. Inawezekana? Mimi nimwambieje? Alafu kwa masharti yake yeye
Anga.
hivyo tu.
Anga.
Hivyo.
Alama. Sasa mimi nimefanyaje?
Haya babu, shukrani. Shukrani sana. Mimi nakuja mwezi wa saba. Mwezi wa saba nakuja, mwezi wa saba nakuja tufanye ile ulosema ile. Basi usema lazima nilipie siku ngoma nini. Haya babu, shukrani.
Nanga.
Haya, nitakutumia vocha hapo na soda. Haya babu, asante.
Kuwa serious bwana. Kuwa serious.
Muona sasa mzee wa Korogwe.
Ya Tanga.
Mzee wa Korogwe, mzee wangu aloniabua kipindi kile, napiga piga makelele si nini.
Ile kipindi kile usiku unalala vile.
Napiga makelele ndo huyo. Sasa huyu nimetoka nimeongea naye. Unajua mimi mwasikia muda mrefu. Kelele zenu unajua ndo zifanye mimi niamke nikaenda kunawa, narudi hivi, lakini bado nikasikia mambo mengi. Huyu bwana nimemtumia jina toka mara kwanza. Unajua mara kwanza mimi naamka nimetuma jina lako na namba yako.
Ya nini?
Eh?
Yaani
Sasa si muda ule ili akucheki kwamba wewe bahati yako ili upate maisha ufanye nini.
Siangalie, angalie ili ajue anakusaidiaje na wewe unatakiwa utumie masharti gani. Sasa masharti unayaweza?
Alafu kila mtu umeona kwa mfano kama huyu akienda kwa mganga apate masharti na upewa mimi.
haya.
Hata haifanani,
Huyu ana bahati yake, ana nyota yake na kila kitu chake.
haifanani.
Yaani mimi nilichokuwa nazungumzia kwenye haya maisha, kijana ukiamua kujitoa unajitoa.
Ndio hicho kilichofanya mimi nitume, mimi nimemtumia namba
Ndio maana unaona ukaja kwa nini?
Ya.
pale na maelezo kwa sababu ilikuwa nataka majina matatu, nimemwambia anaitwa Wakusmata, Edabato ni Salongo.
Salongo.
Nimemtumia. Na uzuri huyu hawezi kunini chochote. Hawezi kuzungua chochote.
Mimi masharti yangu yapo. Yaani mimi sio kama eti labda nilikuwa nipo serious.
Yule mbona kama hapa nilivyoongea naye, aliponiambia tu kwa jinsi alivyomwangalia huyu mwenye jina. Sawa sawa, huyu. Sawa. Kafara yake ya kwanza atamua babake. Hiyo ndio kafara yake ya kwanza.
We nanga, we nanga, we nanga, we.
Unaelewa? Akishamua babake, sawa, anatakiwa aende njia panda, mfano kama pale Kigogo Mbuyuni pale saa 6:28 mchana avunje nazi 30.
Yeah.
Uchi madogo uchi pale mchana
Haya masharti ya kawaida madogo. Kwa hiyo kuvunja nazi mchana unashindwa?
Sikizeni wanangu.
uchi na nani na la mwisho kabisa, kwa sababu anataka utajiri, aishi vizuri, amiliki maferrari sio Lamborghini kama wengine wanavyoishi vile, kama kina Mayweather.
Na kumua nzige. Kama vile wengine.
Hiyo la mwisho ndo ameambiwa tu ataenda, watu watachimba kaburi pale tulikomzika Chami pale. Kwa jini pale.
Pale kwa Jimmy.
Pale watachimbua nini kaburi pale, atazikwa siku 7, akiinuka pale.
Akiinuka pale kuisha. Kuisha.
Mimi jina nimemtumia, kwa hiyo itakavyokuwa na yule si
Nanga. Yaani mimi sikiliza, mimi sio kama
Yule yuko vizuri.
yule babu wa Korogwe yule.
nilikuwa serious kweli tena mwanangu. Mimi sio kama nilikuwa serious.
Yule sio mchezo, yule kiboko.
Mimi vitu vingine vinaongeleka tu kijiweni wanangu. Kweli tena mimi nakwambia mimi siwezi nikamuua babangu, siwezi nikamuua mama.
Kijiweni wapi? Wapi kijiweni?
Mimi siwezi kutembea mchana uchi. Yaani mimi nilikuwa naongea tu na Anko Musa mambo ya kawaida tu.
Mimi nimemwambia tu masharti.
Wewe unaenda kufanya kweli rafiki yangu nanga.
Basi ngoja wewe.
Nanga kuwa serious bwana We mwambie bwana huyu hapa alikuwa anatania tu kijiweni.
Mimi ndo serious nimemwambia.
Sasa unanifanyaje mimi mambo kama hayo?
Wewe yule mimi sina matani naye yule mzee.
Basi mimi sifanyi sasa. Mimi sifanyi. Mimi sifanyi mambo kama hayo.
Basi sawa basi
Na masharti si unajua usipofanya. Yes ndo atakuwa anateseka huko.
Sasa mimi kwani mimi nimefanyaje?
kuwa
Mimi sikuwa serious yako, mwambie mimi sikuwa serious sasa.
Kuna watu unaweza ukabishi ukafanya kitu ukaumia roho, watu wanaumia zaidi.
Sasa naumiaje roho mtu naendaje unatuma la babu kama hivyo bwana anko nao najua kabisa mimi nilikuwa nanga.
Wewe masharti madogo tukuvunja naye 30 mchana si kawaida.
Sasa mimi natembeaje uchi?
Nini?
We vipi? Hebu kwanza pisha kwanza. Mbona ondoka?
Unaenda kwa mishemishe?
Umeshemisha mimi nakula mishemishe? Nakula nini? Umetameza nyeupe? Una matatizo gani?
Sasa mimi ndo naenda kufanya kazi.
Ndio labda nitoke nje. Maana sikuelewi. Ukiwa na hela sikujui, ukiwa hauna sikujui. Unataka mimi niwe matonya nipite naomba omba. Ingia ndani kaniachie hela.
Nakuelekea ndo kwenye vibarua vyenyewe. Kwa hiyo naenda kutafuta pesa. Sawa? Nakutumia au narudi nakuletea.
Napoelekea ndo kwenye kibarua chenyewe. Kwa kibarua gani? Sikijui mimi. Unafanya nini? Unaokota makopo? Unafanya kibarua gani? Mkono leo nataka nijue. Maana naona unaenda tu unarudi.
Sikia. Ngoja mimi nikapambane. Alafu hela ya kula nitakuletea. Niambie unataka kula nini?
Ukapambana na jeshi la, unataka kupambana na jeshi gani?
Wewe unataka kujua kazi yangu, unataka kula.
La wokovu, la uokoaji?
Sikia. Acha nikapambane. Nitakuletea hapa.
Wanaume wenzako wanaficha kazi zao kwa wake zao, ila mshahara na ningekuwa nauona. Sioni mshahara wako, sijui kazi yako. Usije kwa unafanya kazi ofisini wala kibaruani. Naona tunatoka na vipenzi vyako kama ndanga, unarudi jioni, baba ingia ndani ukaniachie hela. Sitaki kabisa kusikia habari zako.
Sasa hapa mimi sina kitu. Ngoja niingie kwanza mtaani hivi. Narudi sasa hivi kukuletea pesa ya kula.
Dawa yako ipo jikoni ni chini.
Anko Musa. Odi. Sasa hivi.
Sawa.
Kuna usalama kweli na sura hiyo?
Upo.
Huyu bwana nimemkuta.
Katoka.
Oh. Okay. Wema lakini?
Hivi shemeji, naomba nikuulize swali moja. Hivi rafiki yako ananichukulia mimi mtoto mdogo eh?
Kivipi?
Anaondoka aniachie la kula. Sijui kazi anayofanya. Sijui anapata mshahara shilingi ngapi. Alafu ngoja nikatafute kinene kibaruani, suni na nini, nani ananichosha, natamani hata niondoke kwetu.
Oh. Bwana Shem bwana wewe. Yaani unajua mimi muda mwingine sasa hadi kukuita Shem naona kama nachoka sasa. Yaani kwa ajili kwa vitu tu vinavyoendelea naona kama nachoka. Kwani nyie ilikuwaje? Yaani ilikuwaje nyie mpaka mkawa pamoja?
Unanichosha. Ilikuwa tunasikia hiyo? Kaja kunifuata kwetu?
Yaani mpaka mtu anakuoa labda, yaani unawezekana wewe labda ilikuwa kwa force, labda ulilazimishwa au kuna kidawa kilitembea hapa kati. Unajua kuna vitu lazima mtu uvifikirie. Maana kwa jinsi mimi ninavyokuona, so si ninavyokuona tu wewe jinsi ulivyo, tabia zako, mwili wako, umeona ni mwanamke fulani hivi kwanza anahitaji matunzo. Believe me, mtu akiangalia hivi anaona kabisa wewe unahitaji matunzo. Sasa kwa upande mwingine, why upo na Musa? Ndio hiyo kitu mtu unajiuliza. Sema ndio hivyo, kwa kuwa mtu unakuta rafiki yako au nini, unaweza ukaona kama labda na namkanyagia au nini, ila kuna vitu mtu ukiangalia unaona hapa ubinti kapotea, mbona afu kuna watu wa maana tu wapo. Umeona bwana? Yaani ukiachana na Musa, sababu Musa ana watu wake wa karibu kama ndo sisi. Yaani si tupo around.
Basi.
Umeona bwana?
Kama wewe ni mtu wake wa karibu wa Musa, naomba uniambie nini kinachoendelea nyuma pazia. Huenda mume wangu akawa na mwanamke pembeni ambaye ndo hela zake zinaishia kwa huyo mtu, wewe ndo unajua siri zake. Naomba leo niambie.
Kuna mazito kwenye kifua. Sasa sijui kama unaweza kuyastahimili, kwa sababu Musa kama Musa, kama anajiuliza imekuwaje mrefu kama wewe unaenda kuchukuliwa na Musa, ingali Musa yeye tabia zake, kwanza yeye mwenzio anapenda kulelewa. Hiyo cha kwanza, anapenda kulelewa. Yaani ni mtu ambaye anapenda mwanamke ndo ampe hela. Unanielewa? Alafu sio mwanamke mdogo mdogo, mtoto mbichi kama wewe, yaani wewe anakufanya kama geresha. Yaani kwa macho tu ya kawaida, yaani sio kama anasema anafanya hivyo, yaani kwa macho tu ya kawaida mtu akiangalia anaona kama wewe unakuwa kama chambo, kwa sababu yeye watu wake watu wazima ndo type zake. Umeona bwana? Na sio kama mtu ambaye eti hela hapati hela kabisa. Ile hela anaingiza. Kila Jumatano Musa anapokea hela so 300,000 so 400,000. Yaani hiyo inaingia na kijiweni watu wanajua. Kwa sababu ile pale si sometime anatengenezaga hizi nini vitu vya asili asili hivi anaenda kuuza. Sasa ule mzigo akipeleka sokoni tu wale watu wa kule Jumatano ndo anamleteaga hela. Kwa hiyo hela anayo. Umeona bwana? Alafu ule Musa huko ana familia kivile. Ale uje Familia huko town ile sijui nini. Basi tu kwenye harusi nilishangaa wajomba hapo, unakuta eti shangazi yupo. Ila yani tumekuwa naye sisi yani, watu unaotuona tupo naye.
Shemeji, naomba uishie hapo hapo. Asante.
Ila wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani usijikatie tamaa ukakae tu unahuzunika ukafanya uso wako mzuri ukarudi kwa kwenye grandmother. Ukiangalia watu wapo. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia watu wapo ambao hawana vurugu, hajagombana na mtu. Yaani unaona kabisa mtu huyu anaweza kumtunza mwanamke. Umeona? Wapo na hapo pembeni ya Musa. Yaani umeona bwana, basi tu kama hapa mimi nilikuwa nakuja kumjulia hali, nijue amekula au hajala. Umeona bwana, labda naweza nikafanya chochote kitu. Na vitu vya kuangalia tu mtoto wa kike atakiwa. Ni basi. Basi tu. Yaani unaweza ukasema labda mimi labda naongea vitu kwa ajili ya, ila hamna. Reality tu mtu unaona. Rangi yako nini jinsi ulivyo. Haya bwana, sasa hapa ngoja mimi niingie juu hapa na mimi nikaangalie michakato inakuwaje.
Nashukuru.
Ila basi tutawasiliana. Hivi namba yangu unayo kweli?
Naenda kuingia.
Basi tutawasiliana kwa sababu vitu vingine tunaweza kama huyu anashindwa basi mwingine anaweza akafanya. Yaani jambo tu la kutumia akili. Unapiga tu window unajua kabisa kama huu kashindwa watu wa karibu hapo hivyo tu. Ila baadaye basi sasa sio unahuzunika, kaangalia hata tamthilia.
Sawa.
Sio vitu vya kusema eti unakaa unahuzunika kama watu hawapo bwana.
Ina maana ungepiga hodi au ungeniambia kama umerudi, ningekuja kukufokea.
Lakini si ndo narudi sasa hivi hapa.
Hivi wewe mwanaume aina gani? Wewe katika ulimwenguni mgeni eh? Umekuja jana duniani eh? Ndio unarudi sasa hivi. Nimekula maombi, nimekula povu.
Amina. Haya maisha gani? Mimi mwanaume wako natakiwa nirudi nyumbani nipate mapumziko, nipate kuongea maneno mazuri na wewe. Sasa mbona unanifokea fokea muda wote?
Na kweli mapumziko, maana kila Jumatano unatoka. Kila Jumatano unapata hela. Na kila Jumatano unatoka na miji mama, si ndio? Unakola kupumzika. Maana unaoyafanya ni mazito. Wewe mwanaume aina gani? Unataka nile nini? Unataka niishije? Kila Jumatano unaingiza hela. Basi kama unaona mama yako ndio muhimu, nenda kakae nayo. Nenda kaishi huko.
Amina, unachoongea unakijua?
Hey.
Eh? Miji mama nimeitoa wapi? Mbona unaongea vitu vya ajabu wewe? Alafu aliyekwambia masuala ya Jumatano umepatana na nani?
Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Mambo yako yote ninayo. Si unanielewa?
Sikia. Nakuja.
Kwa hiyo mimi nakuongea na wewe alafu wewe unaondoka, una maana gani? Sio umerudi unipe hela kule, yani wanaume wangu. Ngoja dawa yako ipo jikoni.
Watu wengi wanalalamika. Mimi niko pamoja nao. Ile finali tunasema itakiwa itafutwe. Basi sawa, kama walikuwa wanashindwa kucheza pale nani kwa Mkapa, basi wangetumia hata kiwanja cha Azam kuliko unaenda kupeleka michuano mkoani ambao uko mkoani hata watu 3,000 hawaingii, alafu jukwaa la maana ni jukwaa moja tu.
Sasa wao wenyewe kwa macho yao si ndio ambao wanakuwepo wenyewe.
Alafu eti hiyo fainali, na hiyo fainali unaenda kumpeleka Yanga anacheza na Azam, ambayo Azam mechi ya mwisho amemfunga Yanga. Ina maana kuna watu wengi watatoka da wataenda mkoani kwenda kuiangalia hiyo gemu. Kwa nini unaipeleka mkoani? Ndio hapo wakionekana TFF wana mapenzi binafsi, kitu kama hicho.
Okay.
Sasa mimi nikikwambia TFF watu wa Simba utasemaje? Utasema mimi natetea timu yangu?
Hapo acha mambo yako masuala
Hapo
Ah, mimi ndo
yetu.
tetei, yaani hapo
nakuelekeza.
Acha masuala yako bwana wewe.
ukweli, huo ukweli huo.
Fainali unapelekaje mkoani? Alafu basi ngoja, mkoani
Ukweli huo.
Ila kamati si ndio imeamua.
nisikilize. Hata sio mbaya, sio mbaya.
Hamna.
Sawa. Sheikh Abedi Karume, umeiona ule uwanja wa Arusha? Umeuona ulivyo?
Mkali.
Na ule uwanja ambao walopeleka fainali yao. Anko. Vipi? Vipi?
Anajua kwanza huo uwanja wa Arusha unaujua?
Ngoja kwanza. Vipi?
Unajua kuna watu wanaoa wanawake, lakini kuna sisi tunakaa tu na vijitu vya ajabu.
Kwa nini tena mambo haya?
Unajua mwanamke ndo anafanya wewe unenepe, wewe unawili, utakate, uoge maji yashuke.
Ndio.
Lakini una
Ndio, si kama wewe, si umeona nywele imekubali nyeusi, ndevu imekubali nyingi.
Hapana, anko anakuja kujiongelea eti ujue.
Yaani unataka uongee sisi, sisi tutoishi na wanawake tufanyaje?
Wewe mwenyewe umenawili.
yaani nikwambie hadi nawaonea tamaa yani.
Tupo hapa wewe
Mnajadili mpira tu hapa.
Vile vile ujue bwana, mwanamke naye ukimwendo vizuri, wewe mwenyewe unanawili. Yaani sio vitu
Yule mwanamke wangu mimi mpumbavu.
anko.
Sawa, mimi sina mwanamke. Mimi nina mtu tu kama ananipikia pikia. Kwa sababu natoka na nimishemishe. Naenda nyumbani nitulize akili yangu, mwanamke aniongelee maneno mazuri, kesho nipate hope ya kuamka.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu anakuja anaongea vitu vya ajabu na vitu. Alafu mwanamke mwenyewe nimekaa naye najiegesha tu pale, lakini anajiona kafika rafiki yangu. Yaani muda wote mimi namkimbia yule demu. Yaani ajijue, kama angejijua angekuwa anaishi na mimi kwa umakini sana, lakini ana
kama anamkimbia mkimbie tu.
yule mwanamke, ungesikia, yule mwanamke sio type yangu mimi.
Yaani unamwacha tu.
Nimemchukua tu kwa sababu.
Type za watu wengine ule.
Umeona?
Wewe unamwacha.
Kwa hiyo yule mwanamke kwangu mimi sio chochote, sio lolote. Yaani akitaka kuondoka aondoke, akitaka kuchukua vitu vyake achukue, akitaka kuniibia aniibie.
Sasa anko. Anko, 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 anko.
Sasa ujue na wako simuelewi.
Au mbona maamuzi ya haraka haraka kama hivyo?
Bora hata mtu mwingine, muda mwingine bora
Inakuwaje?
Sawa.
mtu ukae peke yako utulie.
Unajua mtu msikilize, yaani kama anaamua
Oh, blaza, ujue maamuzi ya haraka hayo ujue.
Ndio hicho mimi kitu kinachochanganya hapo kwa mtu wa hivyo.
Hapo ujue unanawili afu unataka
Yule mwanamke mshamba.
Yaani anko kwanza kumuongelea mwanamke wake vibaya haijawahi kutokea. Ndio hapa nashangaa naongea yani vitu vya ajabu ajabu.
kabisa.
Au kuna chochote umekisikia?
Yule mwanamke ni mpumbavu, mjinga, alafu ajitambui. Na mimi nimemchukua kwa sababu tu nilimwona hivyo hivyo ajitambui. Ushaona ajitambui, na nikamchukua akasema huyu chula nikoja nipige pige siku mbili tatu, akileta mazingzong pita hivi na pita hivi.
Ah, kumbe ulikuwa na plani zako.
Mimi nilikuwa na plan sema yeye akapenda dagaa yangu kupika pika nyumbani, kaja akajileta. Kaleta na nguo zake mbili tatu anajifanya na sahau sahau, mwisho wa siku huyo anakaa hapa sasa anaanza kunichunga sasa.
Mimi hapo ndo nimekuja kumuelewa anko kwa sababu anko hajawahi kumuongelea vibaya.
sawa, na maamuzi yake ni sawa tu.
Eh?
Maamuzi yake yani atakavyoamua yeye yangu.
Nani?
Sawa. Mimi naona ni sawa tu.
Wewe watu washakaa pamoja unaamuaje watu waachane?
Mtu msikilize anataka nini.
Eh.
Basi.
Yaani yule kuna mwanamke alafu kuna videmu. Kwa hiyo yule mimi bado mimi kwanza sijaona
Ngoja kwanza.
Sasa bora sasa anko hapo.
sijananiwa. Bado mimi bado sijapata mwanamke.
Anko ujue unanawili ujue anko umenenepa ujue.
Mimi
Alafu kifua unamwacha.
yeah, ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi nina akili. Na hata siku siwezi kumziaki mwanamke wangu kwa masela.
Nimeona.
Sawa?
Mimi nimeshangaa.
Ila kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea. Nikaona nisije maskani nikaanza kukumind nanga umeenda nyumbani kusema maneno fulani. Au Kevo umeenda sehemu nyumbani kusema maneno fulani.
Ndio.
Hiyo jambo.
Kuna issue ambazo mke wangu kaongea ambazo hajui. Mnajua nyinyi tu unayokaa na nyinyi hapa.
Ndio.
Lakini nashangaa mke wangu nafika kule analopoka. Sasa nimeshangaa, demu wangu anajua masuala yangu kupata hela Jumatano.
Ah, hiyo tushasema wanawake hawataki kujua.
Kabisa.
Sasa mimi nimefika kule, demu wangu anajua kama mimi napata hela Jumatano, anajua kama mimi na mifumo yangu yote ya kuingiza hela anaijua. Sasa nikasema nikifika huko.
Mimi niko na Kevo toka asubuhi hapa. Je, unajua kaja muda si mrefu. Unajua na je mmepishana dakika kadhaa.
Dakika kadhaa tu mmepishana.
Na ndio maana nilichokiongea hata saizi hapa unaweza kukuta saizi anadiscuss mimi, anaweza kukuta ananipigia simu.
Sio kweli bwana.
Haki ya Mungu unaweza kukuta anampigia simu mke wangu
Sio kweli, sio
Sema blaza
saizi.
kweli.
subiri kwanza. Blaza sema nini?
Amini nakwambia.
Je, hawezi kuwa hivyo.
Subiri kwanza.
Ah wewe.
Inawezekana kwa sababu gani wakati huyu anaongea, yeye anaitikia tu sawa, tuachane naye.
Alafu simuona alikuwa anapandikizia.
Kuna mtu wengine, kuna watu wengine.
Kwani ngoja si kiko kona hapa.
Inaweza akakuwa.
Twende labda kweli anaongea.
Anaongea na demu wangu.
Njoo.
Amini.
Sasa mimi nafikiri nitakudanganya. Mimi siwezi kukudanganya. Ndio maana nikasemaje, wewe ni mwanamke mzuri sana. Au vipi bwana? Hutaki kukaa na watu ambao wanakufanya unakuwa toxic. Unaelewa maana ya toxic? Yaani unazeeka. Kuwa na watu special kama mimi. Umeona bwana? Amekuja hapa kijiweni anaanza kukusema wewe. Anaanza kukusimanga wewe. Anakutukana na anachosema kwamba anakutimua kabisa uondoke hapo. Umeona bwana? Yaani ni jambo la kunielewa mimi nataka nini. Kama wewe ukifukuzwa, umeona kama wewe hapo anasema anakufukuza mjinga. Mimi naenda na kuchukua popote. Umeona bwana? Inakuwa kama cha kuokota sio cha kuiba. Mwenye mali nini? Mjinga. Wewe tu nikubalie mimi kwa sababu hivi vitu
Hii si namba ya mke wangu.
Yenyewe.
Namba ya mke wangu.
Yenyewe. We mnafiki, we mnafiki.
Hii ya nani? Hii ya nani?
We mnafiki.
huu demu haki ya Mungu.
Mbwege wewe. Hii namba ya Anko Musa mwanamke wake.
Unataka ongea nini sasa?
We unafiki wewe mtoto wa kiume.
Sasa je, mbona mimi sikupigi.
Utapakatwa.
Sikupigi.
Huu vipi bwana ataushamba?
Sawa, sikupigi. Huyu mimi nitampiga kiso muda huu.
Ila mngenisikiliza.
Unaelewa? Ngoja kwambie. Na kuwesha kofi.
Anko, kama unapiga piga tu.
Na kuwesha kofi.
Na kuwesha kofi. Kwa hiyo mwanangu wewe, kumbe sisi tukikaa tukiwa tunaongea vitu vya kiume, wewe unavichukua unaenda kupeleka kwa wanawake zetu.
Kama sio ushamba kitu gani?
Kwamba wewe siku hizi sasa boxer haikutoshi, unataka uvae bikini tena, tukuvalishe shanga tena, tukuvalishe na sidilia. Si ndio?
Na hapa kwangu mimi unakuta kesho ataenda kwa mke wake hivyo, kesho kutwa ataenda kwa mke.
Ndio hiyo anakuelekea, kwa sababu watu tushakubaliana hakuna kusema mambo yetu kwa wanawake zetu. Wewe unaenda kumwambia mke wake huyu kwamba Jumatano hela inaingia ili iweje? Wewe mwanamke akijua hela unaoingiza unafikiri kuna malengo atafanyika hapo? Si ndio kila siku ataanza kusema mambo ya vikoba? Si kila mtu ataanza kuleta mambo ya shughuli hapo? Wewe unaona sisi wajinga ambao tukisema kabisa haitakiwi mwanamke ajue hela unaoingiza, unatasiwa puuzi.
Anko, huyu ana tamaa.
Yaani umesikia
Anko unamuaje kuhusu huyu?
Huyu ana
Musa,
Umesikia? Mimi umeona huyu?
tamaa.
nisikilize.
Huyu kuanzia leo.
Ana tamaa.
Sawa? Mimi huyu sitaki kujuana naye. Sitaki.
Ah, ngoja, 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 ngoja.
Nipeni tu nafasi angalau na mimi niongee.
Sisi wanaume, labda tufanye kitu kimoja.
Uongee nini?
Joka, sisi wanaume hatuwezi kupishana kipuuzi namna hii, hatuwezi kugombana kwa ujinga wa mpuuzi kama huyu. Tunachotakiwa kukifanya sisi ni hivi. Sisi huyu tunampunguza kwenye vitu vyetu vyote muhimu.
Hilo jamani.
Abakie kuwa mshikaji, lakini mshikaji ambaye tutamsikiliza akija na jambo lake la kumsaidia tunamsaidia.
Yeah.
Hatuwezi kumsaidia tunaachana naye. Hatuwezi kumtenga kwa sababu ni mwanaume mwenzetu.
Lakini mambo yetu sisi hataki kushiriki, yes.
Ila vitu vyote vya maana sio vya kumwambia huyu.
Hataki kushiriki.
Hapo blaza
Sasa
Ila mimi nakuchana mdogo wangu.
nimekusoma. Hapo nimekusoma.
Siku yoyote ukijikanyaga kwa mwanamke wangu mimi dogo. Dogo. Dogo.
Na ukiachana na hivyo,
Ila mimi nakusii kabisa. Roho yangu iko pale.
ule mchongo niliompa na ucancel.
yani
Cancel yanko.
Hiyo kanseli, kanseli, kanseli.
Huyu mshamba.
Wewe tafuta
Yaani huwezi ukampa mtu dili ambaye anakuumiza.
tusikilizane basi.
Sisi
Kanseli.
Yaani
tukusikilize nini?
Kanseli.
Sisi
umesikia Kevo?
Huo ushamba huo.
tukusikilize nini?
Achana naye.
Kevo.
Huo ushamba huwezi ukaleta pigo kama hizo.
Yaani kama mimi mwenyewe mke wangu ukimletea utofauti na kunyonya ulimi.
Na hata kama hapa anakuja anapiga story, apige story kawaida.
Huyu chizi nini wewe?
Yaani
Yaani hapo ukija kupiga story, piga story kawaida.
Kwanza usije huko. Tulia hapa hapa, ongea na sisi ukiwa hapa.
sasa mbona mimi sisikilizi ndugu zangu?
Ongea na sisi ukiwa hapo hapo.
Wewe usikilize ili weje, wewe umefanya nini cha maana mpaka usikilizwe?
Shamba
Umefanya nini cha maana mpaka usikilizwe?
Yaani sio kama nilikuwa serious, vitu vingine mtu anakuwa ana
Kwenye nini? Kwenye nini utamjaribuje mke wa mtu? Utamjaribuje mke wa mtu? Unaita ushamba. Wewe angekukubali, angekukubalia.
au luka naye tu anko, luka naye kama vipi?
Yaani mwanangu nusu nianze kuambia ubaya nini?
Anko, luka naye kama vipi?
Ah, wewe sio kumpiga, sio kumpiga.
Luka naye bwana.
Wanaume wapigane kwa sababu ya wanawake hata siku moja.
Matatizo.
sema tusameheane tu.
Wewe ushasamehewa na wewe atakayekupalana Mungu, wewe ushasamehewa.
Yaani wewe hamna
Alafu ile kazi
Ila hakuna hiyo, mimi mwenyewe nasema hakuna, bora hiyo kazi apeleke hivyo.
kazi tena kwenye masuala ya kazi koma kabisa.
Wewe jikatae bwana. Kwa mambo yako.
sawa bwana.
Wewe kaa itikadi zako.
Nyie kama mmenikataa sawa, ila fresh. Vitu vingine msikilizeni mtu sababu zake. Uzuri umenipaga fresh.